Huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani Tygo, langu jina ni Amisi Hassan, nikipatikana hapa Des Moines, Iowa. Kama ndio mara yako ya kwanza kuingia kwenye YouTube channel, niseme karibu na uweze kusubscribe, alafu share, like na comment. Na kama wewe ni mwenyeji kwenye YouTube channel yangu, niseme asante sana kuichagua Amisi Hassani TV kuwa kituo chako bora cha matangazo na uchambuzi wa masuala ya kisiasa pamoja na masuala ya kijamii. Taarifa ambayo nimeipata hivi punde mida ya saa 3 ya asubuhi hapa Marekani, lakini kule ikiwa ni jioni ya saa 12, saa 11 ya kule DRC pamoja na Burundi, ni kuwa wanafunzi na waraia wa Kongo ambao wanapatikana katika jiji la Bujumbura nchini Burundi wanakamatwa kiholela ovyo ovyo. Malori ya polisi imeonekana ikizurura mitaani na kwenye mahoteli, kwenye barabarani. Yaani ukionekana huko ni mkongomani tu ambaye umri wako ni zaidi ya miaka 18, unachukuliwa na kupelekwa Kongo, lakini utapelekwa pasipojulikana ni Kongo, lakini pasipojulikana. Wengi wao ni wavulana kabisa ambao ni wanafunzi. Sasa jumuiya ya wakongomani waishio Burundi inatoa wito kwa ubalozi wa DRC pale Burundi kufafanua swala hili limekaakaaje na kufanya juhudi kuwaachilia hata wanafunzi na wale ambao wako sawa na hati za uhamiaji zilizo ahirishwa. Yaani ni hivi ndugu mpenzi mtazamaji, kamata kamata inaendelea sasa hivi pale Burundi, inawakamata wakongomani ambao wako wanajisomea pale, ambao wako katika shughuli zao za kimaisha za kawaida. Wengi wao ni wanafunzi, wengi wao ni wafanyakazi katika mahoteli na wengi wao katika shughuli za kimaisha tu, ambao wako na vitambulisho halali vya kuruhusiwa kuishi pale katika nchi ya Burundi. Je, hii ina tafsiri gani kwa serikali ya Kongo na serikali ya Burundi? Kukamata kamata hovyo wanafunzi, na inasadikika ni hovyo hovyo, na yani unakamatwa ukiwa ndani na vitu vyako vyote unaviacha pale. Ina maana hiyo ni athara kwanza kwa hao wa raia. Wanapelekwa wapi? Wanapelekwa Kongo. Kongo sehemu gani? Haijulikani, kwa sababu wengi wako wanatokea Kongo katika majimbo tofauti tofauti. Utawarudishia wapi wakati machafuko ndo yanaendelea na wakati mji wa Bukavu umekamatwa? Hii ni tafsiri gani? Mpaka sasa hivi tangu asubuhi ya kule Burundi mpaka wa Burundi na Kongo umefungwa kwa upande wa Burundi hadi hapo itakapotangazwa tena. Hakuna kuingia wala kutoka, hakuna raia wa Burundi wala wa Kongo kutoka Burundi kuingia Kongo wala wa Kongo kuingia Burundi. Na maana huku mpaka wa Burundi umefungwa mpaka pale itakapojulishwa. Ndugu mpenzi mtazamaji, je, polisi ya Bujumbura ina hiyo dhamana, ina hiyo warranty ya kukamata kamata watu kiholela wakongomani waishio pale wanafunzi, eti kisa nchi yao imevamiwa, Bukavu imevamiwa, waende waipiganie nchi yao? Kuna usahihi katika hilo au hakuna usahihi katika hilo? Je, wanalazimika kwenda kupigania nchi yao na wasikae pale kwa sababu ya masomo? Nchi yao inakamatwa na waasi wa M23, wao wako pale kujisomea, hawaangalii anguko la nchi yao. Kwa nini waendelea kusoma? Nini maoni yako kutokana na hili swala, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Amisi Hassani Tygo? Wanakamata wanafunzi yani mpaka kama ulikuwa nyumbani, kwa sababu wako wanachukua na manyumba 10. Hapa kuna kwako kunaishi mkongomani, hapa kunaishi mkongomani. Wakifika pale wakiona umri wako ni zaidi ya miaka 18, wanakuchukua wanakupakiza kwenye lori mpaka huko Kongo ambako hatujulikani ni Kongo ya wapi. Subscribe, share, like na comment. Naitwa Amisi Hassani Tygo.